Katika kuhakikisha Tanzania inakuwa na kuimarika kiuchumi, Ofisi ya Mkuu wa Mkoa wa Mwanza imepokea na kubariki jitihada za uwekezaji katika mkoa huo mara baada ya Kituo cha Uwekezaji Tanzania TIC kutembelea kampuni na taasisi mbalimbali za kibiashara. Mkuu wa Mkoa wa Mwanza Amos Makalla amewapongeza watendaji wa kituo hicho kwa kuratibu na kuwezesha wajasiriamali mkoani humo.
Kwa hiyo mnafanya vizuri kwa kugeukia upande wa hamasa ya wawekezaji wa ndani. Nimepata maelezo yenu, nimefurahi na hatua mnazozichukua, na sisi Mwanza tuwaahidi kwamba tutawapa ushirikiano wa kutosha, na mjafanya makosa kuchagua mkoa wa Mwanza kwa sababu mkoa wa Mwanza ni mkoa wa kimkakati. Mkoa wa Mwanza kwa sasa ni mkoa wa pili kwa idadi ya watu baada ya Dar es Salaam, lakini pia ni mkoa wa pili kwa kuchangia pato la taifa baada ya Dar es Salaam, nachangia pato la taifa kwa asilimia 7.17. Kwa hiyo kutenga na kuchagua mkoa wa Mwanza, nasema kweli yenyewe ni taasisi ya uwekezaji, mmechagua kimkakati. Kwa maana hiyo sisi tunaiona Mwanza miaka ijayo michache sana Mwanza itakuwa ya kwanza, na hili tunapeleka salamu kwa Mheshimiwa Rais kwa kuweka miradi mikubwa ya mkakati katika mkoa wa Mwanza, ikiwemo daraja la Kigongo Busisi litakazounganisha mkoa wa Mwanza na mikoa ya jirani na nchi ya jirani ya Rwanda na Kongo, lakini meli ya hapa kazi itakayounganisha Mwanza na nchi za Kenya na Uganda na mkoa wa Kagera, lakini pia uwanja wa ndege, kujenga jengo la abiria la kisasa na kuwa na hadhi ya kimataifa, lakini pia kuwekeza fedha nyingi kwa ajili sasa ya kuwa na ufugaji wa samaki wa kisasa katika ziwa Victoria ili kuhakikisha kwamba viwanda vyetu tunavifufua na tunachakata minofu mingi ya samaki kwa ajili ya kusafirisha.
Mkurugenzi mtendaji wa kituo hicho amesema mpaka hivi sasa wametoa zaidi ya trilioni 10 za Kitanzania katika kipindi cha mwaka wa 2023 na kuwezesha miradi 250 ya Kitanzania sawa na ongezeko la asilimia 100 katika kipindi cha mwaka mmoja. Ameeleza hayo hii leo mara baada ya kutembelea kiwanda cha kusakata na kusindika nyama cha Chobo Company Investment kilichopo Misungwi mkoani Mwanza.
Leo tuko kwenye hatua ya kwanza kabisa ya kampeni yetu ya kitaifa ya kuhamasisha uwekezaji wa ndani. Kituo cha Uwekezaji kupitia Sheria ya Uwekezaji ya mwaka 2022 kina jukumu la kuhamasisha uwekezaji wa ndani kwa Watanzania wote. Na katika mwaka 2023 tumeona mwamko mkubwa wa Watanzania kuwekeza. Tumesajili miradi jumla 504 kwa mwaka 2023, takriban nusu ikiwa ni uwekezaji wa Tanzania. Jumla ya uwekezaji dola bilioni 5.6, zaidi ya trilioni 10 na ajira zaidi ya 100,000 kwa ajili ya Watanzania. Lakini kwa mwaka 2024 tunataka zaidi na zaidi na zaidi. Tunataka takriban miradi 1,000 kwa Watanzania peke yake. Serikali ya awamu ya sita imejipambanua kama serikali ambayo inathamini uwekezaji na inaona uwekezaji kama nyenzo mojawapo ya Watanzania kujiletea maendeleo na kupunguza umaskini. Na hivyo inalenga kuwasaidia kupitia vivutio mbalimbali na vivutio ambavyo vitawasaidia Watanzania kulinda mitaji yao ili wawekeze kwa urahisi, wapate faida kwa urahisi, waweze kuajiri kwa urahisi na kukuza vipato vyao na kukuza uchumi wa nchi. Kwa hiyo leo tumeanza Mwanza, lakini tunategemea kuzunguka nchi nzima. Tutashirikiana na serikali za mikoa pamoja na serikali za mitaa pamoja na wakuu wa wilaya, lakini pia tutatembelea wawekezaji ambao ni Watanzania ili wewe Mtanzania uone kwamba kama Mtanzania mwenzako anaweza kufanya hivi, wewe pia kwenye eneo lako unaweza kufanya hivi. Tutatembelea viwanda, tutatembelea mashamba, tutatembelea mahoteli, tutatembelea uwekezaji wa namna mbalimbali ambao unaweza kukusaidia na kukutia moyo wewe Mtanzania popote ulipo kwamba mwaka 2024 ni mwaka wa uwekezaji. Anza mwaka huu kwa kuwekeza, lakini pia mwaka huu usiishe kabla wewe hujawekeza.
Kila biashara ina changamoto zake. Biashara ya kuchakata na kusimika nyama ina changamoto ya ubora wa mifugo ambayo ipo tayari kwa ajili ya matumizi.
Mifugo yetu sio bora. Tunajua sisi wa Tanzania tuna ng'ombe zaidi ya milioni kama 40 na kitu, lakini iliyo tayari kwa ajili ya matumizi kabisa haizidi 6%.
Ambao kila mara serikali imekuwa ikisema watu walime, wafuge kibiashara, imekuwa ni kilio ya kila kiongozi serikalini. Kwa hiyo ukiona hii kwamba ng'ombe tunao wengi, lakini in terms of quality tunao wachache, hii nao ni sababu. Lakini Chobo haichukui nafasi kulalamika. Mara nyingi tunatumika pia kuwa solution solver, na ndio maana tumeanzisha shamba. Shamba kule tunaenda kutoa elimu kwa kila Mtanzania, kwa kila kikundi cha ufugaji. Lakini sivyo hivyo, tumeanzisha outreach program ya kuwaleta wenye mifugo wote na kuwafundisha wakafuge kibiashara ili tuweze kuliteka soko tulilonalo la ndani na nje ya nchi, kwa sababu soko ni kubwa, haliwezi kumalizika. Middle East wote tunaelewa, ndugu watangazaji, ni jangwa, hawana chochote, wote wale wanahitaji nyama. Ni fursa kwa Watanzania. Hizi ni fakta ambazo zimetufanya uzalishaji wetu uwe kwa asilimia 30 mpaka 40 na kitu kulingana na capacity ambayo tumeiwekeza.
Kwa upande wake, katibu tawala msaidizi wa viwanda, biashara na uwekezaji ameeleza kuwa ofisi hiyo inashirikiana bega kwa bega na wajasiriamali mkoani humo ili kusikiliza na kutatua kero zinazowakabili.
Sisi kama sehemu ya serikali na sisi kama mkoa tukiongozwa na mkuu wetu wa mkoa, tuna mikutano ya mara kwa mara na hawa wawekezaji, wafanyabiashara na wenye viwanda. Tumekuwa tukikutana nao kumbini na tumekuwa tukiwatembelea kwenye maeneo yao ya uzalishaji kuona nini wanachokifanya, lakini pia kuzisikia changamoto zinazowakabili wao kama uongozi na wale waajiriwa kama wananchi wao wana changamoto gani, ili kwa pamoja tupate ufumbuzi ambao utatutoa hatua moja kwenda nyingine. Moja ya vitu tulivyobaini ni changamoto kwenye maeneo kama ya uwezeshaji kifedha. Sasa sisi kama mkoa kwa kushirikiana na wizara mama na wizara zingine kama fedha, biashara na viwanda, uwekezaji, tunaongea na vyombo vya fedha kutengeneza mazingira rafiki na wezeshi ya kutoa mikopo nafuu na kwa wakati inapohitajika, ili kupanua uwezo wa hawa wananchi wetu ambao wamethubutu na wameingia kwenye maeneo ya uwekezaji na ujenzi wa viwanda. Lakini si hivyo tu, tunajaribu sasa kutengeneza mwingiliano au linkage kati ya sekta mbalimbali hizi za uzalishaji.
Hii ni News Update Media, mimi ni Edita Sanane.